Bwana Yesu atukuzwe sana. Yesu Kristo wa Nazareti atukuzwe sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninawasalimu wote mahali mulipo duniani kwa jina lake Yesu. Haleluya. Amen. Siku ya leo ni siku nzuri Mwenyezi Mungu amenipa tena Nabii Mwonaji kuingia hewani ili kuwaletea somo la siku ya leo. Kwa hivyo ninawakaribisha wapendwa wangu watazamaji kila maeneo mulipo, munaponitazama, ninawakaribisha sana katika chaneli yangu. Muweze kulike, muweze kucomment, muweze kushare my videos kwa marafiki zenu ili waweze kupata faida zile ambazo ninaenda kuwaletea siku ya leo. Siku ya leo ninaenda kuwaletea faida ya hili tunda munaloliona hili. Huu muti unaitwa mchicha na wazungu wanaita avocado. Hii muti huu leo ndio ntasema faida zake, ntasema faida zake. Hii ndio mchicha, huu ndio mchicha. Hili ni tunda la avocado ambalo mnakula, mnatumia hapa duniani. Na hii ndio mchicha. Hili ni tunda lakini majani yake ndio nitazungumzia zaidi. Kwa hivyo wale hawajui mchicha ni kitu ya aina gani, sasa leo nimewawekea kazi rahisi. Niliona wengine wakiniambia niwaonyeshe picha. Leo ninawaonyesha picha ya mchicha, mti wa mchicha. Kwa hivyo karibu katika masomo ya mti wa mchicha, avocado ama mchicha. Wapendwa, watu wengi wanaona ili tunda na wanajua ni kwa kukula tu, lakini kuna siri kubwa sana ndani ya mti huu. Hii mti iko na siri kubwa sana, zaidi ya kutumia kwa kula, zaidi ya kutumia kwa kuweka mboga, kuchanganya kwa mboga. Kuna siri kubwa sana. Mimi nimekuja nikufichulie siri. Hapa kuna siri kubwa. Mwenyezi Mungu akaweka siri kubwa ndani ya huu mti, na leo ninakuletea faida na siri yake ambayo wewe hujui. Kwa hivyo ninakuletea faida. Faida ya kwanza ya mti wa mchicha, kama umepata uchawi umewekwa katika eneo lako. Kuna watu ukienda kuamuka, unaamuka ukifungua mlango unapata wameweka mayai visa, madawa, wameleta hata umbwa, wameweka kwa mlango ama wameweka mahali popote, wanaweka vitu vya kichawi kichawi, wanaweka uchawi uchawi. Sasa wewe leo ninakuambia kwamba usikimbie kwa mganga, wewe kimbia kwa mchicha. Chukua majani ya mti wa mchicha, ponda ponda, wewe ponda ponda, weka maji, enda kamwagilia ama kanyunyizia ile uchawi, na ile uchawi itakufa hapo hapo, itakufa hapo hapo na itabadilika. Kwa hivyo hii ni dawa kubwa sana, mti wa mchicha. Mti wa mchicha unaua uchawi, unamaliza uchawi. Ukiona wamekutega na matego yale ya wanaweka ili wakustue, ili wakuangamishe, wewe chukua majani ya mchicha. Hata kama vimewekwa chini ya ardhi, kuna matego mengine yamewekwa chini ya ardhi, ukitaka kuyauguza wewe mwagilia hiyo maeneo ya kwako maji ya mti wa majani ya mchicha, mwagilia boma lako, uchawi utakufa. Hata kama umetegwa ardhini, utakuwa unakufa pale kwa ardhi. Ninaposema hivi, wachawi wengi wanalalamika, waganga wengi wananipigia kelele sana, wengine wananipigia simu, wengine wananitukana sana. Kwa nini Nabii Mwonaji unakuja kumaliza kazi zetu za kichawi, za kiganga? Nami nasema Mwenyezi Mungu amenituma, lazima tumalize uchawi, lazima tumalize uganga, lazima tumalize kazi hizi za kichawi. Faida yake ya pili, Kama mwili wako unawaka moto au unauma maumivu makali, kuna watu wanasikia miili yao inawaka moto kutoka chini ya nyayo zake, anawaka mwili mpaka kichwani, viungo vinauma, anasikia maumivu makali. Watu yani, mtu halali, mtu anateseka, anaema, anaumwa, anawaka mwili, joto inawaka moto, mwili yote inawaka moto. Wewe nimekuja nikusaidie. Chukua majani ya mchicha, majani ya mti wa mchicha, chemusa kunywa. Unachukua majani ya mti wa mchicha na unachemusa, unakunywa girasi, unakunywa girasi asubuhi, mchana na jioni. Kwa hivyo na wewe Mungu atakuponya kwa sababu yeye ndiye akaweka siri kubwa ndani ya hii mti wa mchicha. Mchicha ni dawa kubwa sana. Mchicha ni mti mkubwa sana. Nikija kuongelea part 2 mtashangaa. Kwa hivyo faida yake ya tatu, kama shamba lako limerogwa, chukua yale maua ya mchicha, ponda ponda, kausa, changanya na maji, mwagilia lile eneo na utabadilisha ile uchawi na litakuwa na mazao mazuri. Kuna watu mashamba yao yamerogwa, yaani yameharibiwa kiuchawi. Unapata jirani yake yeye mahindi inafanya vizuri sana, kwa jirani yako yanafanya vizuri sana, lakini shamba lako wewe ukipanda halina mazao. Watu wanajua kuroga mashamba ya watu. Mtu anakuomba unga, anaenda anapika ugali, anafanya madawa yake, tena analeta anachimbia pale pale kwa ile shamba yako. Amekuomba chakula ni yako, unga ni wako, ameenda ameuroga, ameleta tena amechimbia kwa shamba lako, ameweka pale. Na chakula zako zinakataa. Sasa shamba hilo hakuna kuvuna, hakuna mazao mazuri. Lakini ukiuza kwa mtu mwingine atavuna, lakini wewe hakuna mavuno. Wapendwa watazamaji, wale mnaonitazama Nabii Mwonaji, nimetumwa nikusaidie wewe mkulima, wewe mkulima, wewe nimetumwa nikusaidie. Kama shamba lako likaharibiwa kichawi, enenda ukachukue yale mbegu, yani yale maua ya mchicha. Kuna yale maua ndio yanatoa mbegu baadaye, ndio yanatoa yale matunda ya nini, ya mchicha. Yale maua yaende kayachune, kayakause, kayapondaponde, kayakause. Ukisha yakausa, sasa weka kwa maji, enende ukanyunyizie lile shamba lako, na uchawi wowote uliowekwa pale utakufa, na utabadilisha kila kitu kwa hiyo shamba, na wewe utakuwa na mavuno mazuri na mazao mazuri. Shamba lako litakuwa na mazao mazuri, shamba lako litakuwa na mavuno mema. Chukua hii faida ikusaidie we mkulima, wewe mtu ambao unapenda ukulima. Hata mimi napenda ukulima sana. Kwa hivyo nimetumwa nikuambie faida ya kukusaidia uweze kuwa na mazao mema katika shamba lako. Nafanya haya mambo yote kumwamini Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaweza na ni muweza, na ndiye atakusaidia kupitia kwa hii miti aliyoumba ukaweze kufanikisha majambo yako. Faida yake ya nne, kama nyota yako ikaharibiwa, ikachukuliwa na wachawi na maadui wako. Sasa kwa wale ambao wanataka kufungua nyota zao, nimekuja nikuambie kwamba chukua majani ya mchicha na majani ya mchicha, chukua majani ya mchicha, chukua jani la mpaipai, haya mawili ukayapondaponde pamoja. Ukisha yapondaponda pamoja, yakiwa ni majani ya mchicha, majani ya mpaipai, kisa leta mafuta yale mazuri yanayonuka vizuri, marazi mazuri, mwagia kwa hiyo madawa mawili, kwa hiyo mchanganyiko mwagia, koroga vizuri, koga.
Koga kwa manuizi. Sema kama wanadamu waliiba nyota yangu, leo nairejeza nyota yangu. Leo najitoa kwa vifungo. Leo najitoa kwa vifungo vya kichawi. Koga kwa mara 7 wiki nzima, siku 7. Koga kwa siku 7, na wewe nyota yako itaweza kurudi na mambo yako yataenda vizuri. Hapa ninapozungumza hivi, kuna watoto ambao ni wanafunzi wanasoma mashuleni na wao nyota zao zimeibiwa za masomo. Leo wakifanya mitihani wanaanguka mitihani. Kuna watu wengine wanafanya biashara, nyota zao zikaibiwa, sasa biashara haziendi, zimekwama. Wewe unayenitazama ndio ninazungumzia, mtazamaji wangu. Kama mtoto wako nyota yake ikafungwa, kama wewe ukafungwa, biashara haziendi, kazi haziendi, chukua faida ya mti wa mchicha na mubaibai na barazi. Koga kwa siku 7 na nyota yako itarudi. Utaona mabadiliko makubwa sana, utaona mabadiliko katika maisha yako. Nimetumwa nikusaidie bure, na wewe ukiona umepata faida kutoka kwa Nabii Mwonaji, namba yangu naitoa pale, munaweza kunisaidia kwa sababu ya kupata hata kamera mzuri ya kutoa video ili muweze kupata masomo yangu yakiwa vizuri, yakiwa kwa quality nzuri. Kwa hivyo ninawaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia na aweze kuwabariki mnapoendelea kutazama masomo yangu haya. Ninaomba muweze kusubscribe, muweze kushare, muweze kucomment mahali popote mulipo duniani. Ninawapenda sana wafuatiliaji wa channel yangu, ninawapenda sana na ninafurahia sana. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na azidi kuwainua kwa sababu ya kunifuatilia na kupenda kusikiza masomo ya Nabii Mwonaji. Asanteni sana na Mungu wetu aweze kuwabariki mahali popote mulipo duniani. Amina.